Habari zenu vipenzi vyangu, karibuni tena kwenye kipindi chako pendwa cha Pika na Saum. Na leo tutapika pamoja chapati za kusukuma. Tutapika pamoja jamani. Mimi napenda kutumia samli hii hapa. Samli yangu naipasha inapata moto vizuri. Natia na yai moja, maziwa napenda kupima kikombe cha kahawa. Na chumvi. Mimi chapati sipendi kutia sukari kwa sababu maziwa yana sukari. Chumvi naweka kiasi tu cha kawaida. Saizi. Kwa hiyo samli yangu naipasha kwenye moto kiasi tu. Mimi sipendi chapati ziwe na mafuta sana, kwa hiyo huwa tunaweka kiasi. Sasa chapati zangu leo kidogo ni nyingi. Kwa hiyo hivi, kwa sababu leo unafanya chapati nyingi. Na kisha napata moto vizuri, alafu naanza kwanza kuweka kule na vuruga, alafu ndo nakuja kutia yai pamoja na maziwa na maji ya uvuguvugu, ndo naendelea kukanda. Naona sasa, na kisha mafuta yako yanapata moto mpaka ukiweka inakuwa nalia hivi. Umeona? Kwa hapa navuruga. Umeona? Alafu nachanganya zeni na mkono. Unachanganya namna hii yani, mpaka unahakikisha unga wako pamoja na mafuta vimechanganyikana vizuri kabisa. Umeona? Vizuri kabisa. Kisha ukishamaliza unatia yai lako na maziwa yangu. Na mimi napenda kusagia na maji ya uvuguvugu, sio ya moto, ya uvuguvugu, kwa sababu yakiwa ya moto sana chapati zako zinakuwa kama kaukau. Kwa hiyo natumia maji ya uvuguvugu. Kwa hiyo unaendelea kuvuruga namna hii mpaka ukishachanganyikana vizuri, ndio tunakuja kutia maji ya uvuguvugu, yai pamoja na maziwa, tunasaga. Tayari nimechanganya, nishatia yai langu, natia na maziwa yangu, maji. Maji huwa natia kiasi kiasi kwa sababu nasaga kwenye mashine mimi. Kwa hiyo unavyoendelea, mara ukitia mengi inabidi kuongezea unga. Kwa hiyo unatia kidogo kidogo. Kwa hiyo ndio hivyo jamani, ni kama tu kama hauna mashine unakanda kawaida. Lakini kwa sababu mimi na mashine nasaga hapa kwenye mashine mpaka unga wangu unakuwa mlaini, na unakanda unga unakuwa wa kawaida wa size nitawaonyesha. Maana mnaona unga ndivyo jinsi unavyotakiwa kuwa hivyo. Unaukanda kama dakika 5 hivi au 10, ngoja niutoe kwenye mashine muone jinsi ambavyo umekuwa. Umeona namna ambavyo umekuwa, umeona ni mlaini kabisa. Kwa hiyo nakata kata matonge yangu, nikimaliza nitaanza kuzikunja. Naona unga, nikishaanza kuzikunja nitaonyesha namna ya kukunja ili chapati zako ziwe zenye kurasa. Haya jamani, nimeona matonge yangu. Nimetoa matonge 10 na za kwangu ni kubwa chapati, afu nazikata mara mbili. Namna zitakuwa chapati 20. Kwa hiyo napanga huu sufuria yangu ishatia unga, naanza kusukuma kwa ajili ya kuzikunja. Nafikiri mnaona vizuri. Natia unga ili zisishikane. Kwa hiyo hapa naanza kuzikunja, nitawaonyesha. Umeona sasa hapa nimeshasukuma duara langu. Natia sana paka samli. Hapa ndo muwe makini, maana hapa ndo tunapotengeneza naniliu yetu. Chapati zetu zinakuwa na kurasa. Napaka samli yako namna hii. Sasa ili chapati yako itengeneze kurasa vizuri, unatia na unga kidogo namna hii. Mmeona? Kwa hiyo huu unga ndio utasababisha Chapati yako lazima iwe na kurasa vizuri, na tukizichoma mtaziona zitakavyotoa kurasa vizuri. Ni kidogo tu unatia kama hivyo tayari. Kwa hiyo hapa tunakunja kawaida tu, umeona? Unakunja afu unaivuta kidogo, unaizungusha. Yaani sina mtu wa kunishikia simu ndo maana hivyo. Kwa hiyo afu tunaivuta kidogo, tunaikunja raundi. Umeona? Kwa hiyo ndo hivyo. Kwa ili chapati yako iwe na kurasa, hakikisha unapaka samli yako ama ni mafuta. Alafu unatia unga kidogo kama hivyo. Utaona ukija kuzichoma chapati zako kurasa inaonekana, kwa sababu unga ndo unatenganisha. Japo mafuta yanatenganisha, lakini mafuta si sana au samli sio sana, ila kutia unga ndo unaona chapati yako inakuwa na kurasa. Haya jamani, mmeona madonge yangu haya nimeshayafanya. Unasukuma duara lako, unatia samli yako au mafuta yako kwa juu, unatia unga kidogo, afu unazikunja kama hivi. Kwa hiyo unaziacha kama nusu saa au lisali moja ndo unazichoma. Haya jamani, ndugu zangu, mimi chapati zangu nimeziacha lisali moja. Niziacha lisali moja, zinalainika kabisa, zinakuwa laini. Unaona namna hii. Kwa hiyo naanza kusukuma moja, naanza kuchoma. Mimi kwenye kuchoma napenda kuchanganya samli pamoja na mafuta. Frampeni yangu hiyo ishaika jikoni, kwa hiyo nasukuma duara langu, naanza kuzichoma. Choma tu unachoma kawaida, juu na chini. Ngoja mtaona, ngoja nisukume. Unaona duara ndio linakuwa hivi. Umeona chapati ni kubwa na ni nene pia. Ngoja sasa nitie jikoni. Hapo sasa iko jikoni, nataka niwaonyeshe namna ya kuichoma. Unakuwa unaiangalia tayari imeka, umeona? Kwa hiyo tunageuza upande wa pili, kunako unaiacha kidogo. Unaona chapati yako inakuwa inavimba kidogo, naizungusha hivi. Napenda kuikata hapa katikati namna hii, kwa sababu na huku pia tayari ishapata rangi, nafikiri mnaona. Kwa hiyo hapa sasa ndo natia samli yangu. Unakuwa unaifanya hivi ili kusudi ipate rangi kote. Unajua moto mara nyingi unakuwa upo katikati tu. Unachungulia je, kumepata rangi? Naona tayari. Nageuza upande wa pili. Naona? Na kunako hivyo hivyo. Natia mafuta kidogo. Kidogo. Naona tayari. Kwa tunaigeuza sasa hivi. Unaona vizuri. Na huku chini tunaiacha ipate rangi kidogo. Naona imeshaweka rangi, kwa hiyo kwa hapo iko tayari. Kwa hiyo ndio hivi zote nitazichoma hivi hivi.
Nitawaonyesha zote namna ambavyo nimechoma jamani, ndio hivi. Unaiona chapati yako hii, hata ukiimega unaiona ni laini, unaiona, umeona, na inakuwa ina kurasa, kurasa hizi zinakuwa zinaonekana. Unaona, umeona, ndio hivyo zinavyokuwa chapati zetu jamani. Yaani mmeziona chapati zangu tayari, unaona zilivyo kubwa. Kwa hapa nakata katikati na zote zimetoka rangi sawa, unaona? Unaona? Na zote ni laini jamani, na zenye kurasa. Yaani chapati ukiikata na unaiona kabisa laini, unaona inajiachia. Unaona? Nafikiri mnaona. Na inakuwa ina kurasa kama hivi. Unaona? Kwa hiyo hivi ndivyo chapati zako zinapokuwa crunchy, laini na zenye kurasa. Ni tamu sana jamani, laini afu tamu. Nashukuru sana kwa kuwa pamoja nami. Usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Una swali lolote niulize hapo chini kwenye comment, nitakujibu. Asanteni sana, kwaherini.